Vinginevyo ataingia kwenye anat, kwenye uchafu. Basi wanasema asa aoe, huenda Mungu atamfungua huko mbele.
Swali langu lilikuwa kwa mfano katika haya manne matatu nishapata, makazi, malazi, mavazi, lakini na udhaifu wa ile kuwa tuljimaa. Hili jambo akasema
Mbele kalisema pia lakini nategemea una matatizo ya namna gani? Una matatizo haumo au una matatizo umo lakini mara moja moja.
shahru mwezi mmoja labda pengine mara moja hivi na hivi na hivi, halafu lakini haya mambo matatu haya na uwezo kabisa wa kutimizia kadiri ya uwezo aliyonijalia.
Hali hii inapendeza kama inawezekana aambiwe mwenza au umwambie mapema kwamba mimi kila siku kufuta sura siwezi, mimi itakuwa wiki tatu mara moja au mwezi mara moja. Ni tofauti na yule ambaye kaingia akiwa vyema, tatizo limemkutia huko. Hapa mwanamke huyu ametakiwa kutasabar, sawa na mwanamke ambaye ana tatizo labda la kovu shan, kovu linakuwa shani, yani lile kovu linapoteza muonekano, liko ndani, nieleweke? Kovu lipo huku, yani
Pata kwa tabu.
kovu kubwa kinyata kutazama, au ana matatizo ya rutuk. Ameeleza Imamu al-Khinni, Mustafa al-Khinni, rutuk ni kama